Ama ni nini? Mr. Speaker, marriage, watu wasifikiriange ati marriage ni mapenzi. Mimi nikikuoa imaanishi tunapendana. Hapana, marriage haikuangi mapenzi. Marriage is about sacrifice. Yaani umeamua kuishi na mimi, mimi pia nimeamua kuishi na wewe. Sasa hizo tabia zako mbaya nitazoea, we pia uzoee yangu. Yes, haikuangi upendo. Ukitaka kujua marriage si upendo, wazazi wetu kitambo si walikuwa wanaleta na ile ulikuwa unapata anti yako anakuja na msichana, msichana jui mwenye anaenda kumuoa, mwanaume pia jui msichana mwenye analetewa. Msichana anti yako alikuwa anakuja na mgeni mpaka kwa nyumba, mnapika sapa, mnakula. Saa 4 inafika bado hujajua mgeni. Saa 6 inafika ndio saa unaambiwa Ikolomani, chukua huyu mgeni upeleke mahali pa kulala. Ndio sasa akili inaanza kutanuka, kumbe huyu ni mgeni wangu, na huku umekatia na ulikuwa unachukua unapeleka kwa nyumba na mnakulana huko. Kesho akiamuka anti yako unasikia namuuliza, Achieng, umeamuka aje? Ati nimeamuka poa. Bora tu amejibu nimeamuka poa. Ulikuwa unasikia anti yako anamwambia, sasa siuende nguo kwenu kuja tusaidie kuishi. Ati sawa nitaenda. After 3 days msichana amerudi na nguo. Ndoa na wametuzaa na wajawahi wachana na baba zetu hata moja. Siku hizi hii digital inajifanya ati unakatia msichana ati umebeba vitu poa. Umebeba siku hizi wanatuacha. That's why nawaambia marriage is not about love. Marriage is about sacrifice. Ni mwanamke amue anataka ndoa na mwanaume pia amue ya kwamba anataka nini? Anataka ndoa. Na msaidiana mjue kwa ndoa hakunanga kitu mzuri. Kwa ndoa hakunanga kitu mzuri. Unaweza kuwa unatengeneza nywele ukiwa hapo nje, lakini ukikuja ndani ndo unateseka. Lakini Mr. Speaker, mimi nataka kuacha hao vijana nikisema hivi, kama we ni kijana, wakati unataka kumake decision ya kuoa, inaweza fanya ukuwe maskini milele ama inaweza kuwa ukuwe tajiri milele. Au wanawake wenye mnaona, kuna wenye wako na nyota na kuna wenye wako na swara. Mimi nawaambia ukweli, ile decision wa nyota utajua kama wewe venye hujaoa hivi. Hata hapa angalianga tu mademu wenye nakatia, kuna tu ule mademu wenye ukikatia unapata tu baraka, kazi tu, ukosi kazi tu, pesa. Kuna mwingine ukipata hata pesa ya credit kwanza, ukikatia tu demu akuambia nilipie simu, toka hapo mbio, simama kwa njia. Hiyo hana. Yes. Mr. Speaker, unapata unakatia msichana sahi hapa tu kwa uwanja hapa tu, ala unamwambia bye babe hapa kwanza. Hapa amekwambia hebu nibaie uji, ukambaia mbao imeenda. Unatoka hapa kufika tu pale, babe, simu yangu inakatwa, ukinipigia usiku hautanipata. Unamuuliza babe, sasa tufanyaje? Nitumie 30 bob nilipe simu. Sasa mtu anakuomba 30 bob, anaenda kula nini sura? Hiyo ni nyota ya umaskini speka. Toka hapo mbio, simama kwa chifu. Msichana inafaa ukatie msichana mwenye hata wewe unaweza kosa ka 5,000 umwambie babe, nilikuwa na nimepata emergency fulani, nifanye aje? Akutumie ka 5,000. Lakini hao mademu wenye siku hizi wanakuwa parasite, ati yeye ni kunyonya tu hivi. Ati dem anakuambia anakuja kutembelea, na ukimwambia babe unakuja saa ngapi? Saa 8. Anakupigia saa 7:30, anakuambia babe, nataka kutoka na hujaniwekea fare.
Speaker, 6 imefika. Sisi politics.
Nani we nani wanganga tuwatie wawatie
Anamaliza.
Unaambia watu wale hauna bibi.
Sawa sawa, mimi sikupingi.
Haya, ana wind up.
Spika, mtu anakatia msichana nani oria hiyo kana pesa kwa spika, unakatia dem sahi, unampea data kuja kutembelea kesho saa 8, dem anakupigia saa 7:50 ati babe, natoka kutoka na hujanitumia fare. Spika, unamuuliza unatoka wapi? Dem anatoka tu hapa juu hapa Soweto 17. Fare ya 20 bob unamtumia spika. Yaani inamaanisha hata kitu anakuja kufanya ameidharau. Dem mwenye anajua kitu anakuja kufanya anafaa kujilipia hata fare ya 500. Juu anajua unakuja kumfanyia kazi mzuri sana. Lakini dem